Zaidi niongea na Spy akasema moja mbili tatu kwa sababu ya vitu vizuri. Mimi ndio nilikuwa naongea naye mida mchana mchana hapa na yeye simu yake moja na simu sana chaji. Ongea naye alafu kila kitu kiende fresh. Sio tena uzingue tena mpaka masaa 2 masaa ngapi? Kwa sababu kesho tunataka tumeet na mkono wangu mwingine ambaye
Gofu kama lile pale. Unaona lile pale?
haya basi utaangalia kesho.
Kwa design kama gofu la sandi.
Eh, basi poa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Labda kizimbua wao watuambie tu hapa mazao. Oe dogo. Dogo. Huyo leo unachukulia kazi kawaida, ndio utajulia. Mbona sasa leo tunafanya kazi na nini? Unaona kuna muda anafanya kazi na nini nashindwa na kufanya kwa sababu hiyo ngoma mimi nilikuwa ngoma yangu. Ilikuwa ngoma yangu kubwa. Alafu ama mimi nilikuwa mimi najifunza hapa. Sasa na budget ambayo mnaiweka nyinyi ni ndogo. Sasa ndio dogo ngoma ngoja nikuelekeze jinsi ambayo inavyokuwa hapa. Ukisha ngoma imetolewa kazi na inaanza kuonekana, inaanza kwenda mbali.
H baba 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 baba.
Hatari kabisa, hatari kabisa. Angalia utajiri wa Mwanza ndio huo.
Aha.
Unatembea umalizi.
Tunaangalia mazingira ya vitu vyetu kali.
Mhm.
Kesho tupo location ya tuko na blaza ya
Mhm. Okay.
Mambo yote ana. Alafu nielekeze, haya sio mawe.
Mhm. Mm.
Hii ni dhahabu.
Dhahabu. Sio mawe.
Unajiokotea.
Au sio?
Umeona kama hivi mimi?
Ehe.
Tunaokota tu.
Tunaokota tu.
Naokota dhahabu.
Tunaokota dhahabu.
Ehe.
Unaweka mfukoni. Kwa hiyo Tuna hela.
Tuna hela.
Twende direct. Utupe dhahabu.
Na tukiwa okote.
Au sio?
Sasa ni wengi bwana nyoka hapo.
Mhm.
Alafu sisi tunagawana hadi dhahabu, yani hatuna roho mbaya.
Au sio?
Kama huku nampa Dogo Zuu. Dhahabu hiyo.
Dhahabu hiyo.
Chunga.
Maisha hayo.
Mwanangu, dhahabu hii hapa mwanangu.
Ngoja uje hapo. Wana bahari hapa. Sasa vile vijumba ambavyo director, vijumba kwa nataka wewe. Yaani yaka tu mtu akikaa hapa unapata ka view kako kazuri. Au hapo
Kwani mtu amna hela kanto bahati mbaya. Bahati mbaya unajua. Bahati mbaya hana.
Umeona hii miti ile nani?
Ah, hii inapita ya Bahati mbaya
Ndio nilikuwa ngoja tukienda. Tukapata kitu.
Zuu hadi huko. Uko poa? Anajua wewe.
Umeona? Wewe nilikuwa nakwambia hivi. Tukienda kule,
Napenda vitu vingi ulisema.
Tukienda kule utatoboa kwa sababu hata ambavyo unawaza si twende wapi twende wapi, hapana.
Sisipika hii kabisa, nipiga muziki.
Umeona? Bado nakupeleka. Hatujamaliza. Hatujamaliza.
Kwa hiyo nitataja
Hapa nilikuwa nakuonyesha tu view jinsi ilivyo. Hebu assume viti viko hivi hivi. Afu Zuu anaimba labda amesimama mpaka kule. Niambie mimi. Na akamwambia Bina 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 baba Bina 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 Bina.
Mina. Mina. Yi.
Sasa kwasa kwasa muijue.
Mhm.
Sisi Wasukuma kwasa kwasa tunavyojua kwa watu wa Kongo.
Right. Mhm.
Kwasa kwasa ni mchezo ambao unacheza hivi.
Yeah.
Kwasa kwasa.
Kwasa. Kwasa kwasa.
Kwasa. Ni hatari. Iga huko. Juu umeiona?
Hapa ni safi sana.
Habari? Hapo sio unapita.
TV namwongea nilikuwa namwangalia juu.
Kama kaa sana.
Kama kawaida.
Fresh.
Unaona kavyuka huku? Kogio. Waonyeshe utajiri wa Mwanza. Hii ziwa unaloliona hii ni Ziwa Victoria.
Utajiri wa Mwanza.
Waoneshe hawa watoto, waoneshe.
Hatuzungumzii samaki wenye chumvi ambao wanaita magamba magamba kwenye mwili. Sisi hatutaki kubabuka miili yetu. Watoto wakandaziwa, mwili wetu ni soft, safi kabisa. Hata ukitazama sura zetu huwa zina furaha muda wote, hatununi muda wote. Watoto wa Dar es Salaam wengi muda mwingi mnakuwa mnanuna tu, mnanunia watu kwa sababu ya nini? Maji ya chumvi. Kwa hiyo maji haya ni mazuri, nakaribisha Mwanza.
Mhm. Aze.
Kila sato unanenepa, una enjoy. Ndio watu wamechi baba umenenepa sasa, sio nimenenepa.
Mm.
Kwetu maisha mazuri ni Mwanza.
Sasa sikia bana, mimi niko kwenye lile chimbo kule, mimi sijui kama huku kuna vitu vya hatari kama hivi.
Mhm.
Mpaka muda huu nashangaa. Sasa kikubwa mimi niwaambie tu ndugu zangu. Bana, mshamba wenu kafika huku. Sasa huku sionyeshi ushamba.
Mhm.
Nitaenda kuonyesha ushamba nikishafika nyumbani. Ndio mtajua mimi naishia wapi.
Mhm.
Sasa hivi unawaambia hivi, mjinga kwenda urudi.
Wewe sikia, kikubwa mwakilishi wenu nimefika. Nishaona kila kitu.
Tayari.
Kikubwa nitakuja kuonesha nilichokiona. Kwa hiyo mtulie, mkae kwa kutulia, niko na brother hapa bado tunazungushwa. Mlikuwa mnaniangalia siongei, sasa hivi nataka nianze kuongea.
Ah, kabisa. Zuka tembea yuko hoi. Yaani hapo kakaa yuko hoi.
Mm. Kachoka.
Akamaliza safari bado. Jamani, bado tunaendelea safari
Kachoka.
Tuendelee, tuendelee.
yetu. Safari bado.
Tunaendelea. Zuka Watoto watakufa bado kesho.
Safari bado kachoka. Eh, eh.
Ananyooka sasa huyu.
Hela zinatafutwa.
Hela tunatafuta hela. Wanataka pamoja na noma hizo.
Robi.
Ndio nakwambia hivi. Kwanza kamera ikifika huwa inacheka yenyewe. Kuna sehemu kamera ukiweka haicheki na nini. Unajua madirekta wanapataga shida. Hamna. Hiyo mvua ya jana. Lakini watu wanakuwa pakali. Sababu watu wamekula sana sana. Ndio nakwambia ni mbali ila tukienda.
Kama
Ndio nakwambia hivi ni mbali ila ukifika upamalize. Ndio jambo nikamwambia huku umalize.
Sasa wewe unakujichanganya.
Swimming pool ziko mbili. Swimming pool ziko mbili.
Waje mshanye yuzi.
Hii namba moja.
Yaani ole mwalimu anatumia. Na mlinu yani kila wiki.
Hii namba moja. Swimming pool namba moja. Yuko miko wengine yuko juu. Unakuja? Haya, limeisha.
Yaani kila saa kuona ule.
Mm.
Kila saa kuona ule.
Doni mwenyewe. Sio vizuri nimekuta Doni mwenyewe, jambo limeisha. Sasa mbona hapo ndio mbona naomba tumpigie. Mimi mwenyewe kasikia.
Habari za leo tu. Mambo vipi?
Habari kiongozi. Ajiba.
Karibuni.
Mambo nini?
Mambo vipi bro?
Uko poa?
Poa.
Nimekupigia sana simu kule.
Nimpigia kazi huyu ndo operation manager, lakini mimi
Safi. Vipi? Mambo leo.
Fresh kabisa.
Mambo leo ndugu zangu.
Shama.
Fresh kabisa. Karibuni sana.
Shama.
Karibuni.
Asante.
Safi, mambo leo. Nimemuona pale akasema basi jambo langu limeisha, kama nilivyokuahidi nitakuja. Kwa sababu lazima tupeleke taarifa kwamba mambo mapya. Kwa hiyo tutaongea, inaonyesha kwanza huku chini kwa ndugu zangu, kwa sababu tunataka kesho tupate kama video fulani hivi baadhi ya location.
Karibu sana.
Kwa kuwa Sterling yupo na Jembe yupo na Jembe yupo hapa, akiharibiki kitu.
Basi haina shida. Kwa hiyo nataka kuingia kidogo huko hapo.
Inaonyesha kule mazingira.
Haya, haina shida. Karibu sana.
Ah, hamna no.
Tuko pamoja.
Haya.
Tuko pamoja. Hapo juu kuna swimming pool. Hapo juu hiyo ngazi. Kupandisha.
Na kwenyewe kuna swimming pool.
Nyingi.
Ingereza
Mm.
Hiki hapa hivi.
Do not light. Kwa.
Mimi sitaki nizungumze sababu nilikueleza.
Kwa. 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 Gesi.
Tembea na mtu hapo.
Unaona hivi.
Alimenti. Ya.
Taumia wenyewe watoto, subirieni, oneni tu.
Mwanza ni pazuri ah.
Ndio maana mimi nikasema mimi ni Mtanzania, mimi sio ndugu yenu. Tanzania yenyewe nzuri.
Hapa kile tu.
Bro, hii video sitaki kuongea. Msubiri tu mtajiona. Sitaki kuongea sasa hivi. Video itakuwa ni kali tena kali sana. Nafikiri mnaona mazingira, mnaona location, tumetembea ni parefu sana.
Okay.
Sitaki kuongea mapema, mtajionea wenyewe.
Yeah.
Sitaki kuongea mapema mtajionea.
Au sio? Unyama utakuwa ni mwingi sana kwenye kideo hichi.
Na kikubwa zaidi ni kwamba hivi watu wengi mmezoea mkiona jua linazama, mnafikiri jua ni la kwenu.
Yeah.
Jua huwa ni la kwangu mimi, na liruhusu lije na linaondoka. Ukitazama sasa hivi nimeliruhusu lirudi lile kule.
Aha.
Jua nimeliruhusu lizame.
Okay.
Shanza kuzama kabisa.
Sio la kwenu, ni la kwangu mimi, mtoto wa Mwanza, Mwanza Mr. Mwanza, unaenda lenso kuma gete gete. Sasa niko hapa na Nyago mwenyewe.
Ehe.
Niko na na toto la Wabembe.
Nyago.
Okay.
King mwenyewe, mfalme wa Wabembe.
Yeah. Lazima uelewe.
Kawanyoosha na lazima tu unyooke. Mimi mwenyewe nime appreciate. Tupo na Zuu Malkia hapa, yani
Malkia.
Wape hai.
kubwa tu ni kwamba ukitazama location wewe mwenyewe kwanza unaona tu inacheka.
Yeah.
Jua langu naliruhusu sasa hivi lizame, afu kesho asubuhi nitatolea jua, lakini huko mlipo sitoi jua mpaka mnilipe.
Au sio?
Unajua kutengeneza pool table.
Kwanza ambacho utakuwa unakwepa wewe ni zile
H baba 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 baba.
Ai, Sterling.
Uona tu eh?
Mambo yanaendaje?
Uko vizuri?
Niko poa, mambo.
Vipi tena hii?
Mambo yanaendaje ndugu yangu?
Uko vizuri?
Nimevamia kwa sababu tunalisema kesho inabidi nije
Pale tunaweza kupiga nyingine teki kali vile, ngoma za mapenzi unakutana kimedi pale demo anakuja. Pale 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 kwenye nani pale. Nyingi sana kali.
Mbuzi.
Sema ile ngiri mnayamka mia
Mbuzi. Mbuzi hapo utakula majani.
na hata muone manga tumtu naweza kanisa.
Mbuzi hapo utakula majani, unachoka.
Mm.
Sasa hivi kiboko kwa sababu utatumia sio
Oya eh.
Mhm.
Mimi naitwa Malkia wa muziki wa Kibembe na hapa tuko Mwanza, tumekuja kushuti video na H Baba.
Mhm. Okay. Sawa.
Kwa hiyo kaeni tayari, mazingira ni mazuri, Mwanza ni pazuri, video ni kali.
Mhm. Okay. Yeah. Right.
Kwa kaeni tayari na tunataka support yenu sana ndugu zetu Wabembe.
Mhm. Right.
Tunaomba msituangushe.
Mhm.
Tumefanya mziki na msanii wa nje na nyumbani kwetu sio Mbembe kama sisi.
Okay.
Kwa hiyo tuoneshe nguvu yetu sisi kama Wabembe, tushikamane kwa Bembe to the world ni yetu sote, na imani tutafika na sisi ndio tutawafikisha.
Mhm.
Kwa hiyo kaeni tayari ndugu zangu, I love you so much. My name is Dogo Zuu from Dogo Man.
Sawa, Dogo Zuu, tuongee kidogo, sawa?
Okay.
Hii ni mara yako ya kwanza au ya pili au natamani kujua ni mara yako ya ngapi kuitembelea Mwanza?
Hii ni mara yangu ya kwanza kufika Mwanza na sio yes.
Mhm. Sawa, na baada ya kufika Mwanza labda ni lipi ambalo umelipenda sana?
Yaani tuseme Mwanza ni pazuri.
Mhm. Okay.
Sijui ni kulingana na mazingira ambayo amenileta au vipi, lakini mimi nimepapenda kiufupi. In short, sidanganya.
Okay. Mhm. Sawa. Na kwenye video ambayo mmekuja kuitengeneza na H Baba, sawa? Labda ni tutegemee flow za Zuu na kamera au urafiki wa Zuu na kamera ni ule ule ambao tumeuzoea, au this time Zuu ni wa moto sana na ile kauli ambayo walio wengi wanakufananisha na Zuena Zuchu ndio umekuja kuwakilisha na kuifanya iwe kweli au vipi?
Wewe imagine watu wananifananisha na niko checheme, nipo kijijini.
Okay.
Sasa hapa nipo kwenye uhalisia wake. Nasifanya kama yeye, hadi nywele nilizosuka bro.
Right.
Nimefanya kama yeye. Kwa hiyo hapa natafuta uhalisia video sema mko nipo na nitabadilika sana hadi mavazi,
Naona tukae kikao. Haina noma. Wewe si umebia.
Ni kweli.
Okay.
Yeah, kwa hiyo wakae tayari, mimi siwezi nikawaangusha.
Msikilizeni Zuu.
Na mabadiliko yatakuwa ni mengi tu kwenye video. Wasubirie tu wenyewe.
Okay. Nini ya kwako brother? Tumewaona wasanii wengi kama alivyokuwa Harmonize, sawa? Wakati ambao anaanza kuimba alikuwa anamuiga Diamond, akawa kumsikia Harmonize, sauti
Iweke pembeni.
Pembeni.
inagonga sana kama
Kofia.
Pembeni.
Rudi sasa.
Harmonize, sauti ilikuwa inagonga kama ya Diamond. Okay. Lakini ifika time Harmonize akabadili kabisa hata uimbaji, sauti yote ni kutamani kuiga uimbaji wa Diamond. At this time tunamwona dada yetu na flow kwenye miondoko ya Zuchu, sawa? Unaendelea kumshauri endelee kuishi humo humo au atafute namna nyingine ya uimbaji?
Zuu ni Zuu. Yaani wakati anaenda anakuwa Zuu. Hakunaga mtu aliwahi kuwa yeye. Kila mtu aliwahi kuwa mtu afu ndo akaja kuwa yeye. Kwa hiyo hayupo yeye, huwa hayupo. Yaani kuna mtu ndiye anakuja kuwa mtu. Wao wanamuona kama Zuchu, lakini yeye anajiona ni Zuu. Lakini Zuu mwenyewe anamkubali Zuu. Kwa hiyo mtu anapomkubali naye anafanya muziki ndio wote wanafanya hivyo. Hata Zuchu ukiangalia career yake alikuwa anaimba kopi za wasanii wakubwa, lakini leo yeye ni Zuchu na yuko kwenye competition na wale wale ambao yeye alikuwa anaimba nyimbo zao. Kwa kikubwa ni kwamba hakuna mtu anafanya muziki bila kuwa na role model wake. Kila mtu ana wa kwake.
Okay.
Sasa mimi nina role model wangu mimi. Ndio wanaweza kuambia baba ni mkongo ni nini? Hapana. Nimekuwa nawaona. Kwa lazima na mimi niwe na watu ambao kwa Zuu yuko sawa, anajituma, anapambana. Unaposema mtu anaimba kama mtu, ujue tayari ushamkubali, ndio maana umependa kile anachokifanya. Ila hujawahi kumuita Zuu ukasema ni Zuchu, hapana. Unamuitaga dogo Zuu, hujamuita Zuchu.
Asante sana my dada.
Wamesema kwamba unajua hivi na hivi, tukamwambia wewe huku utashuti kwenye mazingira mazuri, lazima na sisi tunakuwa mazuri kwa sababu inabidi uendane ile.
Umeona sasa, yaani tayari wamekosa cha kuzungumza. Na mimi ndio niwaambia safari yenu itaishia huku, wakawa wananibishia. Kama mkifika tu huku jambo limeisha. Kuna nini kingine?
Na ndio kwa maana ni kama vile idea yetu lakini sisi tunataka
Bosi kubwa, bosi mwenyewe. Top na nyota. Bwana mdogo. Mwanangu mimi. Ndio jana tunatafuta namba pale jambo.
Kwa wale wanaenda viwanjani sana wanafahamu Kaburu mmoja pale
Yaani hapo wameisha. Labda tu
Kama wadogo kama idea yetu. Kwa hiyo sasa wewe ndio kama vile manager, kama sisi wewe ndio manager ambaye unaweza kuongea na msanii, ongea na msanii wako kwa sababu ya
Na
Yoyote kuingia. Unaweza kugundua lakini ukipewa nafasi kuingia kwanza kwenye
Mm.
Unaingiaje kwanza?
ona tu
Oh, tajiri. Tupo Mwanza Rock City.
Shughuli kwanza. Kwa sababu huku geti la kwanza ulinzi, geti la pili ulinzi, la tatu ulinzi. Kwa ndio unaona pale juu pale kuna simba pale. Wako wawili wale. Wakubwa kabisa. Alafu na kuna wanyama kule. Hapo nasema tennis ambayo alisema huyu atacheza.
Mm.
cheza ile serikali ya shule ile.
Nzuri sana, nzuri sana. Ushaelewa?
Oh, hapa video imeisha.
Hapa video imeisha.
Kwa hiyo ndio maana nasema hivi, yani sisi ni kujiseti.
Yaani hapa ni sokoni tu. Yaani tunaenda tunakuja vile asubuhi anapiga pale sokoni ndio tunamaliza.
Anapiga sekondi anakuja huko. Yaani lengo tukija hivi tunatulia, tunapiga mpaka tunamaliza.
Kuja mazima. Natoka hapa naenda kumaliza sheli pale.
Hata mambo ya sherehe za shangaa siwepo.
Yasiwepo.
Mimi nakwambia kwa sababu ni wazo tu uende sherehe kutafuta nini.
Spike kapagawa. Sasa kaka. Pakali hapa.
Sasa utaenda shule kufanya nini?
Sasa mfano hapa kuna kila kitu. Setup ni wewe mwenyewe. Bana nataka mseti hapa tupige.